Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I create awareness on what happens in the Middle East. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and I'm reading comments now from my fans and answering some few questions. So this is one of the comments I want to read. This is called Mama Warembo. Mama Warembo is saying, over my dead body, hata hawezi kuniambia hiyo ujinga. Niko 45, nobody is controlling me. Nilimkataza, sipendi mtu wa kunipigia kelele. If something is wrong, talk to me in a good way, nita correct. 4 months remaining to go. First, congratulations, Mama Wambo, Mama Warembo. Uoga ni pepo. Acha niwaambie hivyo, uoga ni pepo. Hiyo ni pepo, kemea pepo ya uoga itoke ndani yako. Ukijiongelelea, you be on the safer side. Ali comment hii comment kwa hiyo nilikuwa nasema siku hizi mawaiguru wanataka watu wenye wako 25, 22 to 35 waweze kuwa control. Kama kitu haikufurahishi na waiguru wako na unafanya kazi kama maid, unaona tu huyu mtu ndiye amekuweka kwa nyumba yako, kuna kitu haikufurahishi. Unamaliza kuosha, anakuja anakuambia urudia. Hakuonyeshi ni wapi haijang'ara. Anakuambia rudia, hakuna kazi umefanya hapo. It will not harm you ukisimama umwambie akuonyeshe vile inafaa kukua. Utoe uoga. Hakuna kitu unaogopa na tayari umeshaacha familia yako to a stranger uende kumfanyia kazi. So sijui unaogopa nini hapo. Mwambie hii sijapenda. Akikufanyia hivi hii sijapenda. Kuna mwingine aliniambia waiguru wake anamfuatanga hadi kwa choo. Kama siku ananyesha anamwambia hii pad haivaliwi hivi, anamuonyesha vile anavaa always. Akioga, waiguru wake amesimama kwa mlango na manguo. Anamwangalia vile anabadilisha nguo, anampatia hizi badilisha, anamwangalia mpaka anamaliza, na ni msichana mdogo. So hii mambo ya kuogopa, mtu asikuonyesha ati wewe hujui kitu unafanya. Utakosaje kujua kitu unafanya na umeacha familia yako ukaenda kuwatafutia? Utakosaje kujua kitu unafanya? Ndio naambianga watu wanakuanga kwa inbox yangu, mtu anasema like, mama, mimi huyu mama ananisumbua kelele kila siku, juu umemwonyesha uko comfortable na kelele. Mama Warembo alimwambia apendi kupigiwa kelele. Hata mimi there's at some point niliambia boss wangu, mimi mtu wako nishautia, haiwezekani. Na alirekebisha. Uoga inatufanya utaki hujui kujiexpress. Usikuje kwa inbox yangu kulia ati umepigiwa kelele. Nitakwambia kelele ni kama salamu, but if you are not comfortable na hiyo kelele, ukiniambia mimi sita kataza boss wako aache kukupigia kelele, wewe ndio uko pale unajua hiyo kelele iko deeper haje kwa maisha yako, inaingiaje mpaka kwa mifupa. So wewe ambia boss wako mimi sipendi kelele. Mimi nimekuja hapa kukufanyia kazi na sipendi kelele. Kuna watu mmezoesha mabosses wenu wanawachapa, kwani ngoja. Ngoja. Ulikuwa unapigwa na bwana yako maybe ukasema hapana, hii ndoa ya vita kupigwa pigwa kama drum, hapana. Afadhali niende Saudi Arabia nifanye kazi, nikuje kujisaidia. Umeshakanyaga tu Saudi Arabia, umeonyesha Mwarabu wewe umezoea kiboko kutoka nyumbani. Anakupiga na uko comfortable. Watu wakemee uoga. Uoga ni pepo ya kukemea. Kama uko comfortable na kitu yenye bosi wako anakufanyia, mwambie hauko sawa na hiyo, na watarekebisha. Kuna wengine wanarekebisha. Kama kazi yako inajiongea na umeambia boss mimi hii sipendi, hawezi taka kukuluzi. Lakini kama wewe ni mzembe, kazi yako ni kucomplain. Kazi yako ni kucomplain, ufanyi kazi yako vizuri, unataka mwanze kucompete na boss. Ama uko na mwenzako anatembea na simu, wewe unatembea pia na simu. Boss anakuambia weka simu yako kwa room, utatumia ukimaliza kazi. Sasa unataka kupimana. Hapo ulienda kazi, ulienda kazi. Hapo ulienda kazi. Kuna vitu zingine nasikianga. Kuna mwingine aliniambia, oh like mom, jirani yangu aliniona nikienda kununua pombe, akaambia boss wangu. Sasa mimi nataka kutoka kwa hii nyumba juu wameanza kunichukia. So unashindwa ni nini? Sasa unaniambia nifanye nini juu wewe ndio uko na makosa, umekubali makosa yako? Kama umekubali makosa yako na bosi wako hajakufukuza, wewe ulikuwa na makosa, kubali. Wacheni story mingi za kuletea watu shida. Wewe unajiletea shida wewe mwenyewe, halafu unaanza kusema unatafuta msaada na wewe ndio umefanya makosa. Pia sisi tunakuanga wabaya, lakini Watu waache kuogopa. Fanya so long as unafanya the right thing. So long as unafanya the right thing, hakuna kitu itakufanyikia. Ambia bosi wako mimi sipendi hii. Kuna mwingine niliona anasema ati ni msichana mdogo anasema ati boss, ati Waiguru wangu ananishikanga matiti, alafu anaanza kucheka, ananishikanga matako, alafu anaanza kucheka. How now? Mbona unamkubalia hivyo? Ndio nini ifanyike? Mtu akikufanyia makosa saa zile zile, ile time act, muonyeshe uko comfortable. Ukishamuonyesha uko comfortable, atajua hapana, nina deal na wrong person. Juu wanaanza kukuzoea kidogo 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 kidogo. Anataka kuona reaction yako. Wanawake wengine ni manyoka, wako pale tu, lakini anakupima, anataka ajue ni wapi atafinya wapi, utareact aje. So if you are not comfortable na vile unatreatiwa, ambia boss wako mimi hapana, hii nayo hapana, mimi siwezani na hii. Na story inaisha. Kushinda uumie for the rest of your life. Mama Warembo sasa amebakisha 4 months arudi nyumbani. Ja, si alijiongelelea akasema mimi kelele siwezani nayo. Na si alipewa peace of mind, si yako comfortable. So hao wamama watakangi hao watu wakubwa, miaka kubwa. Wanataka tu wasichana wadogo, akikupiga anaambia bwana yake anakuongezea viboko. So kuna watu pia wanachapwa na wamezoea. Mtu anasema like mami walianza kunichapa, mimi nimezoea tu. Unapasuliwa mpaka kichwa, lakini unasema tu mimi nimezoea tu, bora pesa. Hiyo pesa unalipa hata itatoshea therapist, kwa sababu huyo ni mtu atakuwa amekutorture emotionally, psychologically amekutorture vibaya sana na hutapona. So usipatie mtu chance ya kutumia kama drum. Usipe mtu chance akuone kama ufai na wewe ndio unamfanyia kazi. Ukimfanyia kazi inamaanisha amekupenda na wewe umependa kazi yako, period. Heshima idumu, kazi iendelee.